Tunakaribishwa kwa sala fupi kwa siku ya leo ambayo ni kuanza rasmi wiki ya kusali na Mtakatifu Yosefu katika parokia yetu. Kama tulivyogawiwa ratiba, kutakuwa na zamu ya kusali hapa kanisani kila siku jioni kuanzia saa 11. Kwa hiyo tunaanza leo rasmi utaratibu huu, na namkaribisha mwenyekiti wa UWAKA wa parokia ili atuanzishie rasmi wiki ya kusali na Mtakatifu Yosefu. Karibu mwenyekiti wa UWAKA.
Tumsifu Yesu Kristo. Tutaanza juma hili kwa kupata kwanza maelezo Mtakatifu Yosefu ni nani. Sasa tukirejea katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya kwanza na ya pili, tunaona nafasi pekee kabisa ya Mtakatifu Yosefu katika ushiriki wake katika fumbo la ukombozi wetu wanadamu, hasa katika kumlea, kumlinda na kumtunza mtoto Yesu na mama wa Yesu. Mtakatifu Yosefu ni mume wa Mama Bikira Maria aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo. Baba mwema huyu alikuwa wa ukoo wa Daudi. Huu ni ukoo wa kifalme, sio kama hizi koo zetu za sasa. Na katika mji wa Yuda na wa kabila la Uyahudi. Alikuwa baba wa kisheria wa Yesu, lakini baba wa kimwili, yani biological father, kwa kuwa mimba ya Mama Bikira Maria aliipata kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hivyo Mtakatifu Yosefu alikuwa baba mlishi wa Yesu Kristo. Kauli ya malaika kwa Mtakatifu Yosefu ambayo tunaisoma katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya pili mstari wa 13 mpaka wa 20, anasema, mchukue mtoto na mama yake. Ilifungua mlango mpya kwa mtukufu wetu huyu. Yosefu alikabidhiwa jukumu la ulinzi, mlezi na utetezi. Kwa vile Yosefu alivyofanywa kuwa mlinzi wa Yesu na Maria, tuna uhakika kuwa alifanywa kuwa mlinzi wetu na wanadamu wote. Tamaa kuu ya Yesu ilikuwa sisi sote tumuige yeye kikamilifu kwa kumtukuza Mungu na kukuza wokovu wetu. Amri 10 zilitungwa na Mungu, hivyo neno mwilika alizifahamu fika. Moja ya amri hizi inasema, waheshimu baba yako na mama yako ili upate miaka mingi na heri duniani, ambayo tunaiona kutoka kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 10. Yeye aliyekubali kumuita Yosefu baba, ingewezaje mwenyewe asimheshimu Yosefu? Kwetu yeye aliyeheshimiwa na Yesu, sisi ni akina nani tukose heshima kwake? Kwa kuwa kichwa cha mwili wa fumbo alimuheshimu Yosefu, sisi viungo wa mwili huu twapaswa na ni wajibu wetu kumpa heshima iliyotukuka Mtakatifu Yosefu. Lakini Yesu hataki sisi tumuheshimu kwa kuwa ni wajibu wetu tu, lakini iwe ni ishara ya shukrani. Hakuna moyo uliokuwa mkuu kama moyo wa Yesu. Injili zimejaa mifano ya shukrani yake kwa aliyotendewa, hata yale yaliyokuwa madogo. Yesu ana moyo wa shukrani, hivyo si vigumu kung'amua kwamba katika maisha yote walioishi pamoja na Yosefu hapa duniani, Hangekosa kuwa na shukurani kwake, shukurani yake ya kumnyanyua ili wanadamu wampe heshima. Mwokozi wa dunia hakupata shida kumuita Yosefu baba yake, na kwa kufanya hivyo alimpa uwezo wa kutupokea sote kuwa watoto wake. Hivyo Yosefu ni mlezi wetu, ni baba yetu, kama alivyokuwa mlinzi na baba wa Yesu, ambaye kwa kuchukua hulka yetu ametufanya sisi kuwa ndugu zake, na kwa kumfanya Yosefu kuwa baba yake amefanya yeye kuwa baba yetu pia. Maria ana furaha kubwa pale anapoweza kushiriki na mume wake aliye msafi sana wa moyo, furaha na heshima aliyopewa yeye. Watakatifu wengi, mmoja wao mwalimu wa kanisa Mtakatifu Teresa wa Avila, wanasimulia tamaa ya Mama Bikira Maria kwamba wale walio na upendo na upendeleo kwake wafanye hivyo hivyo kwa Mtakatifu Yosefu mume wake. Twaweza kujiuliza, je, kuna mke mwema ambaye hafurahii kutukuzwa kwa mume wake? Je, kuna mke aliyempenda mumewe kama Maria alivyompenda Yosefu? Hivyo muungano wa watukufu hawa wa Nazareth, muungano ambao unaendelea mbinguni, ni mkamilifu na ni wa pekee. Bikira Maria tamaa yake kuu ni sisi kumheshimu kwa namna ya pekee Mtakatifu Yosefu. Mtakatifu Yosefu alikuwa mlinzi na mume. Alilinda familia takatifu dhidi ya mabaya yote. Aliulinda ubikira wa mke na heshima yake. Yosefu alikuwa mfariji katika mahangaiko yaliyokuwa yakiwanyemelea kila wakati. Wawili hawa hawakuishi katika utengano. Yosefu alijitoa sadaka binafsi kwa Yesu na Maria. Kwa kuangalia kwa kifupi nafasi ya Mtakatifu Yosefu hapo juu, tunafundishwa kwamba Mtakatifu Yosefu ni mlezi wa wote na wa kila kundi, kama vile familia, masikini, wafanyakazi, matajiri, wamisionari, wasafiri, wakimbizi, wenye ndoa, mabikira, wachumba na walio kifani. Mtakatifu Yosefu ni mfano wa baba mnyenyekevu, mpole, mkarimu, mvumilivu na mkimya, aliyetambua kutii na kuamini kumtunza mchumba wake na mwana wa Mungu. Baba wa familia anahimizwa kuiga mfano wa baba huyu wa mpenda haki. Kila tarehe 19 Machi ni sikukuu ya Mtakatifu Yosefu, mchumba wa Bikira Maria. Mtakatifu Yosefu alibeba wito wa ubaba, alichukua fumbo kuisaidia na kulinda, lakini kwa njia ya ukimya katika kazi yake hadi Mungu alipomwita kwake. Rejea kitabu kiitwacho Mfahamu Mtakatifu Yosefu, Sala na Novena, kilichoandikwa na Padri Stefano Kaombe, kitabu cha mwaka 2018. Kwa hakika ni mzao halisi, ni mtakatifu mkuu sana wa kanisa anayesifiwa na kutolewa ibada baada ya Bikira Maria Mama Mtakatifu. Maisha yake yote yalibaki ndani bila kujulikana. Hakuna mwanahistoria aliyeweza kuandika kumbukumbu zake, lakini utakatifu wake na ushuhuda wake mzuri sana unapatikana katika maandiko matakatifu. Hivyo ni kuonesha kuwa Mungu alikuwa tayari amemchagua kuwa mlinzi wa Mwokozi Yesu Kristo na mlinzi wa mchumba wake Bikira Maria. Tunaweza kusema kuwa Mama Maria Pata Yosefu kama msindikizaji mwaminifu wa maisha yake ambaye anamfariji na kumlinda. Ni kwa jinsi gani vijana wengi wa kiume na wanaume wangeweza kuiga zaidi mfano huo katika dunia yetu ambamo wasichana wengi na wanawake wametelekezwa kufuatia ujauzito. Injili inatuonesha wazi jinsi gani Mtakatifu Yosefu alikuwa amedhamiria kuweka pembeni zawadi kubwa ambazo Roho Mtakatifu alikuwa amemtendea Bikira Maria. Hivyo ilitokana na kwamba kuwa mtu wa kawaida alipata mashaka makubwa juu ya fumbo la mchumba wake, lakini hayakumsababisha kuwa na mawazo mabaya, maana aliongozwa na upendo mkuu aliokuwa nao kwa mchumba wake mtakatifu, na alizimia amwache kwa ukimya bila kumdhuru, kufuatia tamaduni za kale ambazo zilikuwa ni ngumu kwa yule ambaye angebainika na ujauzito kabla ya ndoa. Sheria ilikuwa ni kupigwa mawe bila huruma. Na wakati anaendelea kufuatia azimio lake la siri, ndipo wakati huo Bwana alimjia kwa kumtumia malaika na kumwambia kuwa asiogope kumchukua mchumba wake kwa kuwa mimba aliyokuwa nayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yeye alikuwa ni mseremala aliyetambua kushika zana zote za kutendea kazi ya mikono kwa kutumia chuma na mbao. Aliweza kushika msumeno, misumari na kila aina ya zana ya ufundi seremala kuanzia asubuhi hadi jioni kwa maisha yake yote. Alipenda kazi na kwa unyenyekevu, japo alikuwa anatoka katika ukoo wa Mfalme Daudi, angejidai na zaidi kuwa mchumba wa mwana wa Mungu, msimamizi wa Mungu aliyejifanya mwanadamu. Licha ya hayo, tunatambua kwamba ni kwa unyenyekevu wa kibaba kama zoezi la kazi yake kila siku na ugumu alifanya hivyo. Hata hivyo, katika historia ya Mtakatifu Yosefu, japokuwa ni fupi, inaonyesha ni huzuni gani uliosikika wakati mfalme wa Yudea anaamuru watoto wa Bethlehemu waliokuwa chini ya umri wa miaka 2 wauawe bila kubagua, kwa lengo la kutaka kumuua hata Yesu ambaye alikuwa anasikika masikioni kama mfalme wa Wayahudi. Mtakatifu Yosefu kwa mara nyingine tena malaika alimtokea na kumjulisha hatari hiyo. Kwa utayari kabisa akamchukua Maria na mtoto wakakimbilia Misri. Baada ya kifo chake Herode, Injili inatuonyesha kwa mara nyingine kwamba Mtakatifu Yosefu kwa njia ya ndoto malaika alimwambia arudi Yerusalemu kutoka Misri. Yeye kwa ukarimu na upole alianza safari ya kurudi na familia yake, lakini kwa kuogopa mfalme mwingine, mtoto wa Herode, kwa njia ya ndoto tena aliambiwa asiende Yerusalemu bali aishi huko Galilaya mpaka mtoto wa Herode atakapokufa. Walikwenda wakaishi katika mji mdogo wa Nazareti, mahali ambapo aliwatunza mtoto Yesu na Maria mchumba wake. Tuombe neema ya kutimiza wajibu wetu kwa Mungu, kwa kanisa na kwa familia, kwa jamii na katika jimbo letu, hasa kujitolea kukamilisha ujenzi wa kituo cha hija kilichopo Pugu kama alivyowajibika Mtakatifu Yosefu katika utume wake, mtakatifu ambaye ndiye msimamizi wa wanaume Katoliki na Wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kwa ujumla, hayo ndiyo maelezo kwa ufupi Mtakatifu Yosefu ni nani. Kwa hiyo naomba tufanye maombi. Naomba tuitikie, twakuomba utusikie. Ee Mungu Baba Mwenyezi wa milele, tunawaombea viongozi wa dini. Ee Mungu Baba Mwenyezi wa milele, tunawaombea viongozi wa dini, walinde na kuwapa nguvu ya kuishi na kuchunga kondoo wako, Ee Bwana. Tunawaombea viongozi wa serikali, wazidishie hekima na busara ili waliongoze taifa lako kwa haki, amani na umoja, Ee Bwana. Tunawashukuru kwa zawadi ya Mtakatifu Yosefu, baba mlishi wa Yesu, mchumba mwaminifu wa Bikira Maria na msimamizi wa jimbo letu. Tunakuomba kwa maombezi yake ujalie nguvu, baraka na neema zako ili ujenzi wa kituo cha hija Pugu ukamilike mapema na kwa wakati uliopangwa, Ee Bwana. Kwa maombezi ya Mtakatifu Yosefu tunawaombea wanaume wote na hasa Wakatoliki wajaliwe neema ya kumwiga Mtakatifu Yosefu katika utume wao kwenye familia, kanisa na jamii, Ee Bwana. Kwa maombezi ya Mtakatifu Yosefu tunaziombea familia zetu na kanisa lote na ulimwengu kwa ujumla, ili uongozwe kwa roho ya Injili ya Yesu Kristo, Ee Bwana. Kwa maombezi ya Mtakatifu Yosefu tunawaombea wahitaji mbalimbali. Ee Mungu Mwenyezi, uwafariji, uwatulize na kuwajalia yale wanayoyahitaji, Ee Bwana. Kwa maombezi ya Mtakatifu Yosefu tunawaombea marehemu wote wapumzike kwa amani, Ee Bwana. Asante, tukae kwa ajili ya tafakari.